Mpenzi mtazamaji wa Asili TV, TV ambayo inapatikana kwenye YouTube, online TV, na tumekuwa tukiletea mfululizo wa vipindi vya Mana Kutoka Mbinguni, na mara hii vipindi vya Mana Kutoka Mbinguni vinakujia kutoka katika mkoa wa Kagera. Tuko katika wilaya ya Karagwe, mahali ambako Mungu ametupa kibali tuweze kutumika na watumishi wa Mungu mbalimbali. Watakuletea mahubiri, mafundisho na namna mbalimbali yatakayokujenga na kukuinua na kukutoa mahali ulipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na wakati huu nikuletea neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12. Nianze katika sura ya 12, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe uzao wote nitarudia, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ninalokusomea mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Mana Kutoka Mbinguni linanionyesha kwamba Abrahamu alikuwa amezaliwa kwenye familia yake, alikuwa amezaliwa kwenye taifa lake, alikuwa amezaliwa kwenye nchi yake. Lakini Mungu anapoanza kuweka maono ndani yake, Mungu anamwambia ili kusudi maono haya yafanikiwe, ni lazima utoke mahali ulipo uende katika nchi nyingine. Na anasema nitakako kupeleka kwenye hiyo nchi nyingine utafanyika baraka. Anasema baraka zangu zitafuatana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua mpendwa mtazamaji, kuna mahali umekwama, kuna mahali unaamini kwamba ukiendelea kubaki ndipo utafanikiwa, lakini nataka ufungue akili yako, kwa sababu neno la Mungu linakuja kufungua ufahamu wako kwamba si lazima mahali ulikozaliwa, si lazima mahali ulikoanzia huduma, si lazima mahali ulikoanzia kazi ndipo hapo ambako Mungu amekuweka. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe juu ya kubadili maono yako, juu ya kubadili mahali pa kutumika, juu ya kubadili mahali pa kuishi, lakini hujataka kufahamu, kwa sababu ninavyojua mwanadamu anapenda kukaa mahali ambako ana enjoy. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibrahimu anapoambiwa aondoke kwenye ile nchi ya baba yake aende kwenda Kanaani, mahali ambako Mungu atamuonyesha, alikuwa na kila sababu ya kukataa. Alikuwa kwa sababu amezoea mahali ambako alikuwa anaishi, kulikuwa kuna ndugu, kulikuwa kuna mama zake, kulikuwa kuna baba zake, kulikuwa kuna wajomba, kulikuwa kuna watu wa kumsaidia, kuna ukoo wa kumpigania. Lakini Mungu anapoleta maono anamwambia uende, uondoke katika hiyo nchi ya baba zako na mama yako, uende katika nchi nyingine ambayo nitakupa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaponiita nimtumikie, Mungu anaponiita nitumike, ananiambia nianze kutumika, sitajali mahali niliko. Wakati naokoka niliokokea kwenye dhehebu fulani, wakati naendelea kumtumikia Mungu, Mungu anasema na mimi naondoka naenda kutumika mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipoanza kazi, wapo watu ambao watazeekea kwenye kazi zao kwa sababu wanaogopa. Hawezi kuomba kazi mahali pengine, hawezi kuhama mkoa, hawezi kuona fursa nyingine, kwa sababu anaamini mahali aliko pengine ndilo eneo peke yake ambalo litakalomfaa. Lakini natamani ufungue ufahamu wako kwamba toka mahali ulipo. Mungu anamwambia toka Abrahamu, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Anza kumuuliza Mungu, Mungu nionyeshe eneo jingine, Mungu nionyeshe kazi nyingine, Mungu nionyeshe huduma nyingine, Mungu nionyeshe wito mwingine. Alafu Mungu akufungue akili zako, mambo yabadilike. Ninatamani mpendwa, kwenye familia yako uanze kuona vitu vingine, uanze kuona vitu vipya, anza kujaribu vitu vipya. Nilifundishwa kitu kimoja kwamba mwanadamu huwa anapenda kukaa kwenye eneo wanaliita comfort zone, eneo ambalo ni la kujifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaki kwenda kwenye kazi nyingine kwa sababu unahisi kazi nyingine itahitaji ujifunze kompyuta, itahitaji ujifunze vitu vipya, na kwa sababu hautaki kuihangaisha akili yako, unaona ni bora ukabaki kwenye kazi yako ya ulinzi, ni bora ukabaki kwenye kazi yako ya ualimu, kwa sababu kitu kingine cha kukiendea ukitaki. Ni bora ukabaki kwenye kazi yako ya uhasibu, kwa sababu biashara hauitaki. Lakini nakwambia kama unataka kufanikiwa mahali ulipo, anza kuichangamsha akili yako. Nenda, ondoka kwenye eneo la kujifariji, ondoka kwenye comfort zone, nenda kwenye mapambano, anza kupambana, anza kujifunza vitu vipya, anza kutafuta shamba jipya, anza kutafuta biashara mpya, anza kutafuta marafiki wapya, anza kufikiri vitu vipya. Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka kwenye eneo la kujifariji, ondoka kwenye ukoo wako, ondoka kwa wazazi wako, ondoka kwa ndugu wanaokujua, nenda kaanze upya.
Mungu anataka utoke mahali ulipo, akuonyeshe jambo jipya. Usiendelee kujifariji mahali ulipo. Usiendelee kutaka kuendelea mahali ulipo. Watu wengine wameshindwa kuongeza mashamba yao kwa sababu wanaamini kale kakipande alikonako kanamtosha kujifariji. Ondoka kwenye kujifariji, nenda katafute pori, anza upya, nenda kaongeze shamba, nenda kaongeze mifugo, nenda kaanze kufanya jambo jipya, kwa sababu Mungu anataka utoke mahali ulipo uende kwenye maono makubwa. Lakini kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu, watu wameshindwa kuhama hata makanisa. Watu wameshindwa kwenda kwenye huduma nyingine. Hata kama anaona mahali nilipo nimejibana, mimi ni mwinjilisti, mahali nilipo siwezi kuhubiri, mahali nilipo siwezi kufundisha, mimi ni mwalimu, nahitaji kufundisha, mahali nilipo nahitaji kuimba, lakini siwezi nikaimba, mahali nilipo mimi ni mtu wa kuimbisha sifa, siwezi kuimbisha sifa, kwa sababu kwenye mahali ulipo kuna watu maarufu, kuna watu ambao wanajulikana. Tafuta nafasi yako mahali ilipo, mpendwa. Kama unataka kumtumikia Mungu, anza kuitafuta nafasi yako. Usikubali kutembea kwenye kivuli cha mtu. Ninampenda Paulo. Paulo anatufundisha jambo moja katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Paulo anatufundisha, anasema lakini ndugu zangu, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Oh, haleluya. Paulo anawaangalia Wakorinto, anasema ninyi siwezi kusema na ninyi, sikusema na ninyi kama watu wazima, mlikuwa ni watoto wachanga. Na wakati huu ninataka nikuletee neno la Mungu kama kitu kigumu, kama chakula kigumu, ule ushibe. Hacha kuzoea kujifariji. Ninataka nikufundishe kitu kigumu. Na anasema katika mstari wa pili, anasema naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Oh, haleluya. Inawezekana hujafundishwa vitu vigumu. Mimi nimekufundisha katika kipindi hiki cha Mana Kutoka Mbinguni kwamba toka mahali pa kujifariji, nenda kapambane, anza huduma yako, anza kumtumikia Mungu, anza kuhubiri, anza kuimba, anza kuandika vitabu, anza kulima mashamba, anza kufuga mifugo mingine, anza kufanya jambo jipya, kwa sababu Mungu anamwambia Abrahamu, toka kwenye eneo la kujifariji nikupeleke kwenye nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nchi yako ambayo Mungu amekuita ukupeleka, bado umekaa mahali uko kwenye kivuli cha mtu umejificha, unasema mara hivi, mara baba amesema hivi, amesema hivi. Kuna wakati unahitaji umwambie baba, Mungu amenionyesha. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie huyo mtu, Mungu amenionyesha, Mungu amesema na mimi. Usikubali kutembea kwenye kivuli cha mtu. Kile unachotaka kufanya, unataka uende kumuuliza baba, niambie Mungu anasemaje, naomba uliombee hili jambo, Mungu aseme na wewe, alafu ndio uje useme na mimi. Jifunze kusema mwenyewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Kristo alipokata roho, lile hekalu likavunjika, likakatika katikati, watu wakapata uwezo wa kumwona Kristo, watu wakapata uwezo wa kwenda kwa Mungu. Wale makuhani waliokuwa wanaenda kwa Mungu peke yao, kila mtu akapata nafasi ya kwenda kwa Mungu, kila mtu akaingia patakatifu pa watakatifu. Jifunze kumtafuta Mungu, jifunze kusema na Mungu. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 2, anasema naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa bado hamjakiweza. Anasema naam, hata sasa mkiwezi. Mstari wa 3 anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine anasema mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Haleluya. Anasema hivyo, apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Oh, haleluya. Hili neno nalipenda. Mtume Paulo anasema msiendelee kuwa kama watoto wachanga. Anasema mimi nilifanya jambo fulani, mwingine afanye jambo fulani, mwingine afanye jambo fulani, lakini kanisa ni moja, ni la Kristo, kwa sababu Kristo bado hajagawanyika. Lakini leo hii ukikutana na mshirika anakuambia mimi ni wa mtume fulani, mimi ni wa askofu fulani, mimi ni wa mchungaji fulani, kwa sababu anaamini pengine kanisa lake ni tofauti. Kuna makanisa yanajihisi yenyewe ndiyo ya kiroho zaidi, Kuna watu wanafikiri kanisa lao ndio waliookoka peke yao. Nikakutana na mtumishi mmoja nikamwambia, akaniuliza kanisa langu, nikamwambia nasali mahali fulani, akaniambia ninyi hamjaokoka, akasema sisi ndio tumeokoka. Nikamwambia mpendwa, endelea, kama unahisi ninyi peke yenu ndio mmeokoka na mimi naendelea na mambo yangu. Nikwambie mpendwa, acha kiburi cha uzima, maana kila aliyeitwa na Mungu ameokolewa na kila mtu ni mwana wa Mungu. Endelea na huduma yako, acha utengano wa makanisa, acha utengano wa madhehebu. Hakuna dhehebu Mungu analijua. Madhehebu yamesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini habari ya kuokoka, habari ya rohoni, Mungu ndiye aliyeisajili, Mungu ndiye anayeijua. Habari ya wokovu wako Mungu anaijua, habari ya kuokoka kwako Mungu anakujua, habari ya matendo yako Mungu anayajua. Mungu aangalia ya madhehebu mpendwa, tunayasajili Wizara ya Mambo ya Ndani, wanatuambia weka katiba, wanatuambia lipia na fizi, wanatuambia fanya hiki na hiki, lakini kwambia habari za Mungu kwamba Paulo anasema muache matengano ya tudhehebu twenu, muache matengano ya tudini twenu, ni habari ya wokovu. Na natamani asubuhi ya leo, wakati unapokuletea kipindi hiki mpendwa, mahali popote ulipo, unaposikia kipindi cha Asili TV kinachoitwa Mana Kutoka Mbinguni katika huduma ya PSAG, nikufundishe jambo. Anza kuheshimu kazi za watu wengine, anza kuheshimu watumishi wengine, maana Mungu ametuita kutumika. Tuko kwenye shamba moja. Mungu anasema, Yesu Kristo anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Na watu wengi wameharibu kondoo, watu wengi wamepoteza malengo ya watu. Toka kwenye eneo la kujifariji, umtumikie Mungu. Na ukitaka kumtumikia Mungu ni lazima uwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usikii uhuru mahali popote unakotumika, uko kwenye wrong place, uko mahali kusiko sahihi. Unahitaji unapomtumikia Mungu unasikia ndani yako una furaha, unasikia una amani, kwa sababu kuwa ndani ya Mungu sio gerezani, kuwa ndani ya Mungu sio kifungo. Amesema atatupa uhuru, akasema mtu akiwa uhuru atakuwa huru kweli kweli. Ukimjua Kristo anakuweka huru, haufungwi na mtu, unaongozwa na Kristo. Sisi ni watumwa, si watumwa wa mtu, ni watumwa wa Kristo Yesu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mpendwa. Endelea kutazama vipindi vya Mana Kutoka Mbinguni kutoka Asili TV. Kanisa la PSAG limedhamiria kuletea mafundisho mbalimbali ya kukuinua kiroho. Abraham, nimekwambia, Mungu anamwambia ondoka kwenye eneo la kujifariji, ondoka mahali ulipo, uende katika nchi ambayo naenda kukuonyesha. Mungu liko jambo anataka kukuonyesha juu ya kazi yako, liko jambo anataka kukuonyesha juu ya ndoa yako, liko jambo juu ya watoto wako, lakini umependa kukaa mahali pa kujifariji kwa sababu ya uoga wako. Inataka uondoke kwenye uoga, ondoka kwenye unafiki, anza kumtumikia Mungu kwa kumaanisha, anza kusema kweli ya Mungu, na hiyo kweli itakuweka huru. Mungu akubariki, Mungu akutunze, na baraka ya Mungu itembee nawe.